Will you shut up?
Not talking to you.
You have no clue of love, of what love really is.
Now relax. Okay.
If you had any clue, if you had any idea of what love really is, haungeniharibia ndoa wewe.
Ah,
Babes, relax.
Sawa?
ni sawa. Acha nielezee Purity.
Haungeniharibia ndoa. Hakuna kitu namweleza. Here she is, apologize and then get off.
Sawa, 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 sawa.
That's what I'm doing.
We want you off. We want you out of our lives, all right?
Hey. Hey, relax.
Okay.
The fuck are you talking about? Please, Raf, give me some water. Give me some water, please.
Asi nilimfukuza juu sasa ningefanyaje?
Mm.
Mara zote we Christine, we tuko kwa nyumba, we unaongea tu kwa simu, una text, hata upiki masaa zingine. Kubonga tuko tunabonga sana juu hata nilikuwa nampigia ashiki, namtumia ma message a reply.
Oh. Mm.
Nikimpigia tena namba ingine hivi, unakuta yeye anashika hivi aongei.
Mm. Mm.
Akisikia ni sauti yangu halo anakata. Ovik kwanza ni nani? Ati Ovik. Ama wewe ndio ulikuwa una chat chat na yeye masaa zote?
Maybe.
Si wewe unajua tu signs za mwanamke akiwa na mimba. Na yeye tumeishi na yeye miaka kama 3 hivi zikielekea 4.
Uh-huh. Mm. Mm.
Sasa sahii na nikimfukuza mimi nilikuwa najua. Sahii ananiambia mtoto ni wa Ovik, ati Ovik.
Kwa hivyo mtoto alikuwa ni ya huyu, unasingizia Ovi kama nini?
Toto ball si yako kolo.
Ni Ovik. Si ulete namba yake tumpigie saizi.
Yeah.
Yes guys, ni Raf, tuko hapa hivi kwa kina Christine ametuita, hatujui kama ni kwao, kwa rafiki ama ni kwake, but atatueleza. So, tuko hapa hivi, ako hapa kando yangu na pia naona kuna mgeni, ingebidi pia sisi tujue mgeni ni nani kwake. And hatuwezi jua kama ni mwenye nyumba, hatuwezi jua. So guys, manze keep subscribing, like, share, comment pia. Na returning viewers, shukrani sana kwa ku return, kwa kuwatch video zetu, pia share the video also. And wenye hawaja subscribe pia wa subscribe tafadhali. Tuko na road to 20K subs. Tunaomba tufike before end of the year. So Christine, mambo kwa freshi?
Poa sana. Yeah.
Sawa, sisi tumefika kwako, sijui ni kwako ama ni kwa nani?
Kwa kuzo.
Kwa kazini yako.
Yeah.
Kazini yako kwa wapi?
Umetoka kidogo.
Umetoka?
Mm.
Okay, so uko na mgeni, sasa sijui ni nani kwako.
Yeah, nimemuita, niko na mgeni.
Mm.
Ni ex wangu.
Mm.
Nimemuita hapa tuongee. Yeah.
Mm.
Ngoja kwanza we Christine. Kwani ulikuwa unaniita hapa tuongee na makamera hapa, kwani unanirecord rada?
Mm.
Okay, hao ni mabeshte zangu.
Bro, hata haina haja ni acha nikuelezee. Kamera usione vibaya, kamera ni okay, huyu alituita tu, sisi ni mabeshte. Na alituita akatueleza mambo yako, mambo ya relationship yenu yani. But mimi kitu nafanyanga, nafanya kitu inaitwaga loyaltytest, mambo na couples kuangalia kama wako loyal, kitu kama hiyo, pia kuitengeneza kama watu wamekosana, tunajaribu kuirudisha pamoja, unaona? Na yeye vile alituelezea kwamba mlikosana na kuna vile sijui shida ilitokea wapi, labda mtatueleza. Lakini kwanza tuko hapa manake kuna wakati tumejua na Christine, kuna wakati tuliwapata njiani yeye na rafiki yake fulani alikuwa anaitwa Purity. So kama kawaida yetu, kazi yetu ni kuangalia kama watu wako loyal. Tukajaribu kufanya hiyo kitu, tukapata kuna vile Christine alikuwa anacheza na bwana wa Purity, huyo msichana mwenye alikuwa rafiki yake. So kutoka hapo ndio shida ikatokea, mara analala na bwana wenyewe, kitu kama hiyo. So akatuambia alikuwa na boyfriend but alimfukuza juu alikuwa ana cheat, ni kubonga na simu na mtu mwingine. Yani alishikwa na, sasa sijui kama ilikuwa ni wewe ulikuwa ex wake yani. So hapo hivyo ndo akatuambia, akatupigia leo akatuambia tukuje, ati ako na wewe, unaona, ako na ex na angependa kuongea na wewe, sisi tukisikia, unaona. So ndio maana nimekaa na kamera pia, sijali, hata pia tuna record. So unless sasa mtuambie vile what happened, vile huyu ulimpata akicheat, ulimfukuza ama mliongea kwanza akakataa kuchange ama nini? Hmm? Vile huyu ulimpata akicheat.
Vile nilipata akicheat kwa simu.
Mm.
Asi nilimfukuza juu sasa ningefanyaje?
Mm.
Mara zote we Christine, we Tuko kwa nyumba, wewe unaongea tu kwa simu, una text, hata upiki masaa zingine.
Yaani yeye kazi yake ni tu kwa simu tu.
Yeah.
Kazi yake ni tu kwa simu tu, yani anaongea na wanaume tu kwa simu.
Sasa kuna siku nimepata ameekelea simu kwa meza. Naangalia hivi ma message nakuta hata kuna vile amesave watu, si unanipata? Ma message hivi, mimi nikakasirika nikamwambia yeye apite hivi aende za.
Aende zake.
Sasa ndio leo nimeona ameniita hapa. Tukuje tubonge.
Na mlikuwa mnabonga naye kwa simu kabla alikuwa mmemfukuza?
Kubonga tuko tunabonga sana juu hata nilikuwa nampigia ashiki.
Oh.
Namtumia ma message a reply. Nikimpigia tena namba ingine hivi, unakuta yeye anashika hivi aongei. Akisikia ni sauti yangu halo anakata. Unanipata?
Nakupata.
Vitu kaa hizo.
Okay. So leo alipocall, yeye alikueleza aje kwani?
Ai, si mimi nilijua tu mimi tunakuja tubonge, hata nashtuka nikiona hapa sasa tena mavitu kaa hii.
Na condition yake vile alitoka kwako kwani kulikuwaje?
Ai, alikuwa tu sawa. Aliniambia sijui yako kwa beshte yake mgani huyo.
So Purity, Christine, I mean, umemuita ex wako hapa hivi. Sawa, maybe unataka kuongea naye mrudiane ama mnataka kubonga nini?
Okay, nimemuita hapa tuongee history ya simu, kunipigia, kunitext. Yeah.
Sasa mimi niache kukupigia aje kukutext na uko na mtoto wangu? Si mimi nataka kujua hali ya mtoto ati si wangu.
Mtoto si wako. Yeah, mtoto ni wa Hovik.
Ovik ndio nani? Wewe unajuaje mtoto si wangu?
Humjui.
Hebu ni ai, wewe unajuaje? Huyo Ovik kwanza ni nani? Ati Ovik. Ama wewe ndio ulikuwa una chat chat na yeye masaa zote?
Maybe.
Ah, huyo mtoto ni wangu. Huyo Ovik kwanza, hebu nipe namba yake nimpigie sai.
Kumbe ndio.
Si tubonge naye nimwambie mimi mtoto wangu ni wangu.
Bonge mkiambiana nini? Mkiambiana nini?
Wewe, mtoto wangu.
Bro, unajuaje mimba ilikuwa ni yako? Alipotoka kwako alikwambia kuna ball ama?
Si wewe unajua tu signs za mwanamke akiwa na mimba. Na yeye tumeishi na yeye miaka kama 3 hivi zikielekea 4. Sasa sasa na nikimfukuza mimi nilikuwa najua. Sasa ananiambia mtoto ni wa Ovik, ati Ovik.
Kwa hivyo mtoto alikuwa ni ya huyu. Unasingizia Ovik kama nini?
Mtoto ball si yako Kolo.
Ni Ovik. Si ulete namba yake tumpigie saa hizi.
Yeah. Umwambie nini?
Akuje hapa tuongee pia yeye. Akuje tuonekane sisi wote. Umwambie mtoto ni wa nani, wewe si ndio unajua?
Wewe kenye nimekuita hapa nikwambie uache kunipigia, uache kunitumia message.
Mi siwezi acha kukupigia. Mi nataka turudi kwa nyumba, tuongee hii maneno. Tuachane na wewe si unajua.
Turudi nini? Tuongee nini? Kumbuka venye ulinifukuza kama umbwa.
Hiyo maneno ilishapita. Sawa.
Kwangu bado haijapita.
Ai, wewe sasa ndio maana pia mimi nimekuja tuongee hiyo maneno, tuende kwa nyumba, tumalize hii story, mtoto akae vizuri kwa nyumba.
Na hiyo jiwekee sasa.
Hakuna kujiekea. Ama hii ndo maneno uliniitia pia wewe. Ai.
Christine, kwa hivyo mimba si ya Ovik. Unasingizia Ovik. Unasingizia Ovik.
Hapana? Yeah.
Wewe Ovik si hata labda ako na bibi ako na mtoto kwa nyumba, wewe bado unamuongezea mzigo ingine.
Si ati ako na bibi ama kuna huyo Ovik ako na bibi na ako na mtoto mdogo.
Eh?
Ako na bibi na ako na mtoto mdogo huyo Ovik. Sasa huyu ndio huyo mimi ndio hata nilipata vile niliwapata messages hata call, no kucall tu yenyewe peke yake.
Eh.
Hata huyo kijana mwenyewe alituambia kuna vile aliadmit amelala na huyo.
Huyo Ovik.
Amelala na huyo. Na ni bwana huyo rafiki yake mwenye anaitwa Purity. Na wako na mtoto mdogo. Sasa huyu alienda ni kama sijui anataka kuharibia Ovik ndoa yake.
Si hiyo ndo kenye hata mimi nasema juu sasa Ovik ako na mtu, ako na mtoto. Christine wewe sasa na mimi nimekuja mtoto wangu nakata kunipea mtoto wangu pelekee mtu mwenye ako na mtoto.
Mtoto wako wapi?
Eh. Si mimi najua ama tuende kwa daktari tuchukue DNA.
Ndio chukua peke yako. Mtoto ni wa Hovik, full stop. Na sikurudi tena.
We bro unajua hapo kwa kina Ovik.
Sasa bro, kitu yenye iko tuta unless sasa kama tu organize mambo na Ovik, kama mtaongea na yeye, but kama mtameet na yeye, but saizi Christine hapa anasema sijui mimba ni ya Ovik.
So hatuko sure kama mimba ni wewe mwenyewe unasema alitoka kwako akiwa na hizo signs za mimba, za mimba ya, si ndio?
Eh. Eh.
Na ulikuwa sure tu hiyo kitu ndani yako.
Mimi nilikuwa najua.
Hauko unaweza doubt maybe mwenye anabonga naye kwa simu labda ndiye alilala na yeye.
Hapana, na ndio maana hata nimeshindaga nikimpigia arudi kwa nyumba. Tuishi tena kimoja vile tulikuwa tumezoea. Eh.
Sasa Christine, huyu mtoto akizaliwa mwenye anasema kuna mimba, na hiyo mimba unasema ni ya Naomi. Sasa akizaliwa na atoke copyright ya huyu. Sasa shida itakuwa wapi? Sasa unaona wewe utakuwa unaharibia Ovik ndoa yake. Ovik mwenyewe alisema huyu ndio mlikuwa mnalala naye lakini mlikuwa mnatumia protection. Sasa sijui hiyo mimba imetokea wapi. Bro, kitu inafanyika hapa, huyu walilala naye na huyo jamaa ndio.
Mm.
Lakini huyo msee alikuwa anasema walikuwa wanatumia protection. So yeye pia alipoambiwa mbona mimba alishtuka. Unaona?
Mm.
Alishtuka akasema, hii mimba si yangu.
Yeah.
Hii mimba si yangu. Siwezi kuwa natumia protection na hata niko na hata nimekupea mimba. Hii mimba ni place umetoka. Sasa labda huyu unajua Christine kama vile alienda huko kwa Purity, alikuwa anataka alale na huyo jamaa ndo aweze kumsingizia mimba ni ya huyo jamaa.
Mm.
Sasa naona hiyo ndo labda ni mind yako. Huyu tayari Kolo hapa anasema mimba ni yeye ndo anajua hiyo mimba ni yake.
Na mimi niko sure.
Mbona usiende tu na Kolo nyumbani mbonge, mngoje mtoto akizaliwa mjue kila kitu. Wewe bado unasema tu si yake.
DNA tutafanya mtoto akizaliwa. So saa hii hakuna venye naweza rudi kwako.
Kwa nini?
Unifanye hizo mambo zote ulinifanyia huko.
Si hiyo maneno nimekwambia ilishapita, hiyo iliisha. Eh?
Wewe tulia, ngoja mtoto akuje, tujue ni wa nani.
Hakuna kutulia.
Exactly.
We turudi tu home tubonge hii maneno.
Mi sirudi kwako.
Kwa nini? Na mimi nishaanza kununua hadi mavitu za mtoi hapo kwa keja.
Yeah, zieke tu hapo, utakuwa ukiziangalia.
Nikiziangalia aje?
Sirudi sahi.
Usikuwe hivyo Christine.
Nikuwe aje?
Ah. We turudi home tuachane na hii maneno, tuende tubonge.
Sio sahi.
Hmm? Hivyo ndo umeamua?
Final decision.
Utaenda kwa Hovik?
It's better.
Sasa Ovik, unaenda kwa Ovik na kuna bibi.
Kama hivyo nataka kujua. Si hivyo nataka kujua kama naenda kwa Ovik.
Na sasa huyo Ovik mwenyewe mnaongeaga naye tangu hiyo siku?
Hatujaongea sana, tumekaa off late kama hatujaongea.
Na sasa kama mtu hujaongea naye na huyu unaona tu anajaribu kutafuta na simu kila mara bado unamlenga. Mbona sasa utakaa hapo kazini yako mpaka lini? Si still tu bado utatolewa tu.
Acha nikae hapa kwa kazini yangu kwanza hadi nijifungue. Nishajifungua, tutafanya DNA. Tujue.
Bro, wewe ulimtoa huyu kwako.
Hmm?
Hauku move on.
Mimi?
Haukupata mwingine, mwanamke mwingine labda vile huyu ameenda haraka haraka akaenda kwa jamaa mwingine.
Mimi sikutafuta mwanamke. Mimi nilikuwa napiga tu shughuli zangu. Naenda narudi nalala. Shughuli tu. Nikimpigianga yeye hashiki.
So wewe hebu niulize, wewe unapenda Christine?
Hata vile nimeona leo amenipigia, nimekuja mbio sana.
Oh.
Ameniambia ako kwa kazini yake. Nimekuja nikifikiria hata amechange mind. Eh? Kumbe yeye hizi ndo tena story anakuja kuniambia ati mimba si yangu.
Christine. Tutafanya aje Christine? Sasa una huyu ametoka kwake akijua anakuja mbio mbio, akijua anakuja kukuchukua, maybe umechange mind mrudi kwa nyumba. Sasa ndio hiyo nampea bad news, mimba si yake.
Mimi nilikuwa namuita kumwambia aache kunipigia pigia simu, kunitext.
Sasa Unafanya tit for tat ama nini? Juu last time alikufukuza, sasa hizi wewe ndio sasa unajifanya uko mhadi kurudi kwake. Huwezi rudi kwake.
Kwake mimi sirudi sahi.
Hivyo ndio umeamua?
Sirudi sahi.
Unarudi siku gani?
Tukifanya DNA. That's all.
Kama hivyo ndio umeamua, basi iko tu sawa bado.
Thank you.
Na mimi
So bro utasema utangoja mpaka hiyo DNA.
haina shida, na kama simu umesema niache kukusumbua pia sitakupigianga hivyo vile unafikiri.
Chris uko sawa naye?
Mimi niko sawa.
Enye utamtafuta.
Siwezi mtafuta sahi.
How about Ovik? Manake haina haja tumvunjie ndoa yake.
Hovik pia, I guess last time tuliongea cause aliruka alisema policy yake. Mimi nikamwambia juu sababu ya mtoto wake mimi nitatoka, nitakaa huko kwa kazini yangu hadi siku nitajifungua. Tufanye DNA, tukishajua baba ni nani, ndio tutaenda. Yeah. But pia kwa Hovik kwake sirudi.
Ni sawa basi. Sasa haina shida. Wewe sasa hiyo ndio chenye kumeitia Kolo hapa.
Yeah.
Ni sawa. So Kolo umesikia chenye amekwambia. So wewe usi give up. Kama mtoi ni wako, kama wewe uko sure tu mtoi ni wako.
Mimi niko sure, mimi hata sina pressure.
Kama uko sure, amesema arudi saa hizi lakini ni kama atarudi. So wewe acha tu. Obvious tu hawezi kaa hapo kwa kazini yake for mpaka ajifungue. Wewe chapa tu kazi yako ukijua uko na familia mahali, si ndio? Huyo Ovik mtakuja tu patana na yeye muongee na yeye tu siku moja. Maanake yeye pia Ovik pia anasema tu mimba si yake. So wewe tu mwambie tu mtulize tu bro, mwambie tu atulie mimba. Wewe pia uko sure mimba si ya Ovik, si ndio? Namba na huwezi pewa saa hizi, namba ukipewa saa hii tutaanza mvutano yenye haifai. So huyo ni jamani, unless sasa mkutane tu na yeye. Mwambie tu ndio jamani ndio huyu. Si ndio?
Christine, kwanza nikuulize, vile nilikuchujaga maeria, kwani ulikuwa umeendaga wapi?
Kwanza nisitapata place ya kuenda.
Hapana, wewe nijibu, hiyo si swali nimekuuliza.
Nienda kwa beshte yangu.
Beshte yako mgani?
Anaitwa Purity.
Wewe Purity?
Yeah.
Huyo ndio chali yake anaitwa Ovik.
Yeah.
Huyo beshte yako kwani yeye ni fala aje? Anakubali mpaka unalala na mtu wake uko kwao.
For your info, Purity tumejuana na yeye kuanzia tukiwa wadogo.
Eh?
Tumegrow na yeye, tumesoma na yeye primary, high school tukaenda different, tukapatana university.
Sasa hiyo anakukubalisha mpaka ulale na bwana yake? Juu mmegrow.
Yeah, cause tulikuwa kama sisters.
Hapana. Sasa wewe ati for example tungekuwa tunaishi na wewe kwa nyumba vile tulikuwa, alafu yeye anakuja, unakubali mimi naenda naye? Juu nyinyi ni masisters. Eh? Si ungekuja hata huku kwa kazini yako huko uniishi huku basi.
Nilienda kwake kukaa, yeye alikuwa anaenda job, namkalia na mtoi.
Hapa. Hakuna kitu kama hiyo.
Nini?
Hiyo siwezi kubali.
Okay.
Yai.
Hivyo ndio kulienda. Huyo msichana mwenye anaitwa Purity alikuwa anafanya kazi night shift. So hata si alituelezea hivyo, alikuwa anafanya kazi night shift na ako na mtoto mdogo, so alikuwa anaachia huyu mtoi kwa nyumba. Sasa unajua vile amemwachia mtoi kwa nyumba, bwanake si analala kwa hiyo nyumba, but huyo Purity hayuko. Sasa anabaki huyu Christine na huyo bwana plus mtoto. Sasa Christine take advantage na bwana wenyewe kulala naye. Sasa ndio mimi pia nimejiuliza hapa, tumekuja kazini yake. Mbona vile ulimtoa kwa nyumba huko kwako, mbona hakufikiria kuja huku kwanza?
Ndio namuuliza angekuja hata huku basi kwa anaishi huku.
Badala ya kwenda kwa Purity.
After ulinifukuza, niliambia Purity. After kumwambia, ndio akani accommodate kwake.
Sasa wewe uende uharibu ndoa yake pia. Juu yetu imeharibika.
Sikuenda kuharibu ndoa.
Na hiyo ni kufanyaje? Kulala na bwana ya mtu. Na wewe wako umemwacha huko anaumizwa na baridi siku zote.
I guess pia wewe huwezi kosa mpango wa kando.
Ai wapi, mimi sitambuagi za mpango wa kando. Mimi nadai turudi na wewe hivi maeria kwanza hadi leo tubonge hii maneno tuiishi.
Kwambia kurudi saa hii za no. Kwako kurudi?
So unaamua tu ukae tu hapa.
Acha nikae hapa. Hadi siku yenye tutajua ukweli.
Kwani hujui, wewe lazima tu unajua baba mtoto. Lazima unajua, lakini unakataa kusema.
Yeye anajua ni mimi.
Anajua bwana mtoto, anajua baba mtoto ni nani.
Eh.
Lakini hutaki, mbona unakwamilia kwa bwana wenyewe? Haina haja. Unajua kama ni poa tu kama ukisema tu ukweli. Hata kama utamwambia ukweli, yeye mtoto ni wako, but mimi sirudi kwako. Utakaa kazini yako. Ni sawa. Then uanze kusema sijui mtoto ni wa Ovik. Na Ovik mwenyewe alisema sijui mtoto si wake, akumbuke mambo na hizo vitu tena. So baada hapo tuko confused, but Kolako anasema ulitoka kwake ukiwa na hizo signs. Sasa kitu sijui, ulikuwa kwake ulisneak ukalala na mwanaume mwingine nje kama ya jui ukapatia mimba ama ni nini? Japo bro, hapo kuna confusion pia kidogo. Vile ulimpata kuna simu akichat ama akibonga na hao watu. So huwezi jua, maybe alienda alisneak akaenda akalala na mtu mwingine akapatia ball akiwa hapo kwako. Sasa hatuwezi jua kama ndiye huyo jamaa ama ni nini juu. Mimi pia sijui sasa hapo niseme aje. Najua huyu ndo anajua baba mtoto, so yeye atatuambia, akiamua atatuambia tu peke yake. Kabla hiyo DNA. Kama DNA itafanyika ni saa ifanyike. Tujue baba mtoto ni nani. But wewe mwenyewe unajua, wewe ndio unafaa kutuambia badala ya kupoteza pesa kwa DNA, unafaa tutuambie mtoto ni wa so and so. Wewe unasema tu ni wa Ovik. Kwa sure?
Niko sure. Yeah.
Kwa sure ni wa Ovik.
Na mimi nikisema niko sure ni wangu.
Tutangoja tu DNA results ziongee.
Sawa basi, kama hivyo ndo umeamua iko tu fiti.
Kwa sawa. Okay, acha tu tutangoje. Mimi hata sijui nikwambie nini, but bro umeitwa hapa, umesikia chenye amesema. So wewe tu mwache tu. Yeye mwenyewe ataamua kama atakuja peke yake ni sawa, si ndio? Haina haja tu force akuje huko hivyo kwa nyumba tena aanze tena kusumbua na mambo na simu, kuchat nini nini. Na haina haja. So ni yeye mwenyewe ndiye aamue kama atakuja ama atakuja. Si ndio? Sasa Ovik tutabonga naye tusikie, but usijaribu kama Purity na Ovik wako pamoja saa hizi, usijaribu kuenda huko ama kuharibia Ovik tena, si ndio? Wewe kaa tu hapo kazini yako mpaka siku yenye tutaamua kufanya hiyo DNA tujue ni ya nani. Yeah, so guys, tumekuwa hapa na mmesikia vile wamesema. Christine ashaambia ex wake vile kumeenda na mimba si yake, but tushaambiwa kwamba signs zilianza kuonekana akiwa kwa ex wake, so hatujui ni ya nani, hatujui kama ni wa ex ama ni wa Ovik. Thank you so much guys, to meet kwa next video. Tutafuatilia tujue kutendaje, na tunataka tu tujue pia upande wa kina Ovik kuliendaje, maanake last time tuliacha kama bado hawaelewani na Purity. So far sijapata call kutoka kwao na sijaweza kwenda kufuatilia, so nitawapea updates kama wako sawa, wamerudiana ama vipi. Thank you so much for watching.